Katika hali ya kushangaza, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Noelia Chenga, mkazi wa eneo la Ikola lililopo wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, amesalimisha dawa zote kwa mchungaji wa kanisa la Mwamba ni Yesu alizopatiwa na mganga wa kienyeji kwa ajili ya kumtibu mume wake. Kwa mujibu wa mchungaji wa kanisa hilo la Mwamba ni Yesu lililopo maeneo ya uwanja wa ndege wilayani Mpanda, Elisha Mkogo, amesema kumetokea tukio kubwa hapa kanisani baada ya mke na mume kupeleka dawa walizopatiwa na mganga wa kienyeji ili ziweze kuchomwa baada ya kuamua kuokoka.
Kumetokea tukio kubwa sana hapa kanisani. Baba na mama ambao wameokoka, wamemwamini Yesu, walileta dawa tukazichoma. Dawa hizo zilikuwa zimegharimu hela nyingi, na baadaye waliendelea, na kwa sababu walikuwa wameshabatizwa, sasa wanaendelea kumwamini Yesu na wamekubali kushirikiana na sisi siku zote. Hilo ni tukio kubwa pia hapa kanisani. Dawa hizo ambazo walikuwa nazo zilikuwa zinatoka mganga wa kienyeji.
Kwa upande wao wahusika wa tukio hilo ambao ni Noelia Chenga na mumewe Bernard Malengo wameeleza sababu zilizosababisha kufanya maamuzi hayo ya kupeleka dawa hizo ili ziweze kuchomwa.
Mimi nimeokoka kwenye hilo kanisa, lakini baada ya mume wangu kupata matatizo niliacha kusali, nikaenda kwa waganga wa kienyeji. Tumekaa kama miezi 3, hakuna kilichoonekana. Tumetoka kwa mganga wa kienyeji tukaja hospitali. Baada ya kupiga x-ray ikaonekana hana tatizo lolote, maana walicheki figo salama, nani moyo upo salama, kila kitu. Sasa ikabaki, lakini shida ni pale pale. Mume wangu alipozidiwa sana, kwa bahati nzuri walipita waombezi wakaja kumuombea. Hapo hapo mimi niliwatafuta mpaka kufikia kwenda kubatizwa. Kwa sasa hivi mume wangu hali yake tangu waanze maombi, hali siyo ile ambayo alikuwa nayo kuanzia hospitali hadi kwa mganga wa kienyeji. Anaendelea vizuri, nazidi kumshukuru Mungu. Sina cha kulipa leo, ningetoa. Tuliona vile vitu havina msaada wowote, tumevitumia baada ya miezi 3, lakini havikusaidia kitu chochote. Nikakusanya nikamletea mchungaji akachoma. Baada ya kuchoma vile vitu na unafuu wa mume wangu ulipatikana. Ni kama vile ndo vilikuwa vimezinga na kumbana sana mume wangu.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, walivichoma na hali ya mume wangu ikaendelea kuwa nzuri.
Kwa kweli nilikuwa na hali ngumu sana. Baada ya kutoka hapo kwa waganga wa kienyeji, nilikuja hospitali nikafanyiwa matibabu, lakini nilipata nafuu pale hospitali kidogo. Baada ya kutoka hospitali nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani, lakini hali ilizidi kuwa mbaya, lakini walipita waombezi, nikawaangalia, tukakutana nao, tukaketi chini, tukaongea, nikajikuta na mimi ni mshiriki katika kanisa hili. Nikajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akanipokea, na mpaka leo nipo katika kanisa. Kulingana na hali niliyokuwa nayo mpaka sasa hivi, hali sio ile. Sasa hivi nina unafuu sana baada ya maombezi,
Amina, amina, amina.
na mpaka leo nimepata nguvu hata ya kufika kwenye ibada.
Mbali na tukio hilo, William Lawrence ni kijana mwenye umri wa miaka 14 ameeleza namna alivyopona ugonjwa wa kifafa, huku Peter Shegu akieleza alivyopoteza zaidi ya milioni 10 kwa waganga wa kienyeji.
Nililogwa ugonjwa wa kifafa, imenisumbua toka miaka 3 hadi miaka 11. Nilikuwa bado sijamjua Yesu, wala nilikuwa sijui kama Mungu yupo. Nilitembea kwa waganga wengi, lakini hawakuweza kunitibu tatizo langu. Limenitesa miaka mingi sana, lakini nilipofika hapa Mpanda nilikuta watu wanaomba, wanasema kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Niliposikia hivyo, na mimi ndio nikaenda, wakasema Yesu atakuponya, na niliweka imani yangu, nikasema sawa, nitapona tu, na waliniombea nikapona, na kweli nikapona toka ile miaka 11 nilipopona hadi leo nimefikisha miaka 14 sijaondoka wala kusikia kizunguzungu tena.
Yaani ugonjwa umeshaondoka na sasa hivi nimepona. Na wale ambao bado mjaokoka, Yesu anawaita mje kwake ili awaponye na nyinyi pia. Yesu yeye anaweza. Waganga ni waongo, lakini Yesu ni mkweli. Amina.
Nimehangaika na ugonjwa wa kuparalaizi tangu mwaka 2022. Niliugua mwezi wa 9 tarehe 27 mpaka kufikia mwaka 2023. Gharama zilizotupa kwa waganga wa kienyeji, nimetembea waganga na waganga zaidi ya milioni 15. Nimefika na hospitali makubwa, yaani mimi nilikuwa natoa nikiambiwa milioni 1 ni sawa na 1,000. Kaja hapa kusali tangu mwezi wa 6 mwaka 2023 nikaokoka mpaka wa leo. Nilikuwa sitembei, natembea na mkongojo. Nikaambia mchungaji tupa, na mpaka leo sina kweli, nimeitupa na ninatembea tembea, hata kama nilikuwa natembea kwa maringo kwa kutetemea, lakini Mungu namshukuru mkubwa. Yesu ni mwema. Huu ndio ushuhuda nilionao katika maisha yangu, nimeandika historia.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Ana Mhina wa Phinu Media.